Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu tasihu. Akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fungeni, na lau kama mtafunga vizuri kwa utaratibu alioelekeza Allah na utaratibu alioelekeza kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema tasihu, mtapata afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hii hadithi imekuja katika mfumo wa namna hii? Ukitazama neno sumu, hii inaitwa fi'lu talab, kwa maana ni kitendo ambacho kinachotafuta mazuri ya mwendee huyu ambaye anayetafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana amru litalabi ni amri inayomtaka mtu ambaye anayetafuta afya. Basi moja katika sehemu muhimu za kupatikana kwa afya ni wewe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hali hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna wale ambao afya zao zimetoweka, labda kwa sababu ya sihri, machawi yamemsibu, labda kwa sababu ya al-amradhi al-afi fi zamani al-alati wal-fadha, labda maradhi ambayo yamemsibu kutokana na mfumo wa kuwa ni maradhi ya kibaiolojia. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa mkononi mwangu ninayo dawa mujarrab kabisa inayoitwa Haqqul Mujarrab. Baada ya tafiti mbalimbali na kubaini biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mimea ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia kama sababu ya waja wake kufikia katika ponyo, basi mjumuiko umefanywa katika hii inayoitwa Haqqul Mujarrab, kwa maana haki iliyojaribiwa. Mara kadhaa tumekuwa tukikwambia wataalamu na watu wenye maarifa na ulama wana kanuni ambayo nasema la tasali tabiba wasalil mujarrab. Siku zote usimuulize daktari dawa yako ina utendaji wa hali ya aina gani. Fasalil mujarrab, uliza kilichofanyiwa majaribio na natija ikapatikana biidhnillah. Bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Al-Imam Suyuti rahimahullah, yeye akasema katika miongoni mwa mambo ambayo yanayoweza kuleta natija, mwishoni mwa maneno yake akamalizia anasema mimaktadatuhu tajriba, haya yanayozungumzwa ni yale ambayo yamefanyiwa majaribio yakaleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye mwili wako unawaka moto, basi fanya jitihada za maksudi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tukienda sambamba na afya, uweze pia kuitumia dawa yako bora hii ambayo inaitwa Haqqul Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wewe ambaye una maumivu makali ya tumbo yasiyokuwa na sababu zinazofahamika kidaktari, wewe ambaye mwili wako una dhofu siku baada ya siku, kichwa kinauma sana, lakini kadhalika viungo vya uzazi vina mashakili haya na yale, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Haqqul Mujarrab biidhnillah ni mujarrab katika kurejesha afya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye umesibiwa na athari na hatari za sihri, uchawi unaleta mashaka makubwa ndani ya mwili wako, unaleta mashaka makubwa ndani ya familia yako, hii ni mujarrab katika kuondosha mashakili hayo biidhnillah. Kuna mtu amesibiwa na shalal, ameparalyze, kapoteza sehemu za mwili wake, labda inatokana na infijaru sharayin, kupasuka kwa mishipa inayopeleka damu katika sehemu ya ubongo wake, au tashahunati alkahrubaia, au kusheheni sana kiwango cha umeme katika ubongo wake bila kurejeshwa katika mwili wake. Bila shaka Haqqul Mujarrab, hii ni mujarrab katika kumaintain kiwango cha umeme katika mwili wa mwanadamu ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Lakini kadhalika kuna mtu ana mashakili ya arribu, pumu au athma, kifua kinabana, kifua kinauma sana, kupumua kwake kunakuwa kwa tabu na shida. Basi Haqqul Mujarrab ni mujarrab sana katika kuyafanya masaili haya biidhnillah. Kuna mtu ana asrul baul, kwa maana akienda haja ndogo inatoka kwa tabu, kwa shida na kwa nguvu sana sana sana, kwa maumivu makali. Haqqul Mujarrab ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili haya. Lakini kuna watu wana mashakili ya dhufu albasar, macho yamekuwa dhaifu sana, hawaoni vizuri, macho yanaona maruerue, hawaoni vizuri. Lakini kadhalika mtoto wa jicho, hasa katika hatua za awali. Lakini kadhalika kwa wale ambao wana presha ya macho katika hatua mbaya kabisa, bila shaka tunakuambia biidhnillah, la utatumia Haqqul Mujarrab, ni mujarrab sana, kwa sababu hii huondosha mashakili hali unaona kwa macho yako. Na utendaji wa dawa hii inaanza kutenda baada tu ya dakika 10 baada ya kuanza kuitumia. Na ndio maana tunashauri kwa mtu mzima anakunywa kichupa chote hiki kwa mara moja. Kisha baada ya hapo tunamshauri asiende kazini, akae nyumbani, kwa sababu ina power, ina nguvu katika utendaji, katika kutegua tegua matego ya kichawi na katika kuondosha sihri na maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walioipata na wakaitumia wanasema alhamdulillah. Nawe itumie sasa ili uone maajab na muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala alioweka katika mimea kwa ajili ya kusuluhu matatizo ya binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, afya ni kitu bora sana. Ifate Haqqul Mujarrab, ikimbilie Haqqul Mujarrab popote pale ulipo, ukiwa nchini Kenya, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, nchi yoyote utapokuwa, Haqqul Mujarrab inaweza kufikia. Jambo la msingi ni wewe kuipata Haqqul Mujarrab na kuweza kugharamia gharama za kuweza kusafirisha mzigo wako ukufikia hapo ulipo biidhnillahi lkarim. Ramadhani na afya ni kitu bora zaidi biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.